Naam, mtazamaji wa Supa TV, tulisema kwamba dakika 90 zikimalizika tunamtafuta Mwalimu Yanga kuweza kuzungumza naye, na kile ambacho amekizungumza bwana ni kile kile ambacho kimetokea. Amesema kwamba Fiston Kalala Mayele atafunga magoli mawili ama zaidi ya mawili. Mwalimu,
Utabiri umekamilika na mimi nimeshasema mtoto wa kwanza akishasema ametokea, nisema kuna goli mbili na leo zimetokea mbili. Na huo ndio ukubwa wa Yanga. Lakini kuna jambo lingine ambalo viongozi wa Yanga wametufundisha na pia wametufundisha kuwa yule ndio Lomalisa. Wale wote ambao wanamtukana wanamziaki, wajue jamaa amecheza fainali ya klabu bingwa, yule amecheza fainali ya mashindano ya AFCON, amecheza mafainali ya CHAN, mashindano ya ndani, ameonyesha heshima yake. Kwa huo ndio mpira ambao umepigwa. Pira Katari, pira Uarabuni, pira popcorn ndio lile pale imepigwa. Imepigwa pira kubwa kweli kweli. Kitu ambacho wana Yanga na viongozi wa Yanga na timu ya Yanga imekuja kulifanya, wameniambia tongea asubuhi pale. Kwa hawa Mbeya City wakiamua kufunguka watapigwa goli nyingi, watapigwa mpira mkubwa. Niamini watakuja kupaki basi, lakini wameshindwa kutuheshimu. Hawa wana tofauti na Singida, hawa wana tofauti na Simba. Kwa Yanga ukitaka kufunguka katika msimu huu, katika msimu huu duniani timu ambayo inaenda kupishana na Yanga ni moja tu, Man City. Amekubali kufunguka, amepigwa ile pira. Pira pasi bilioni 10 ambao ni idadi ya Tanzania wote na pamoja duniani tuko bilioni 10. Unanipata? Kwa huu mpira ambao umepigwa utaenda kupigwa na EF. Kwa EF nao wasipokuwa na nidhamu, wasipokuwa na adabu, tutawafundisha adabu. Kwa manake EF wakiamua kufunguka na Yanga ikiamua kufunguka wanaweza kapigwa hata mkono. Na sisi tumesema hapa tumemuonesha pale yule ni Aziz Ki. Ameingia tu dakika za mwishoni. Ameonesha thamani yake ya milioni 600. La Puga Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake. Na vile alivyoingia hapa tumesema huyu ndo mchezaji gari katika ligi kuu Tanzania bara. Huyu ndo mchezaji gari katika barani Afrika. Huyu ni mchezaji gari katika jangwa la Sahara. Kaonesha thamani yake. Baada ya kule kutupa milioni 600 kule Tunisia, leo amekuja ameonyesha kidogo tu zile mbwembwe zake tumeziona. Na yule anaitwa Fiston Kalala Mayele Pele kapiga hatiki, refa kakataa, kakubali mawili. Na huyu ndo tumesema ambaye tumesema duniani ambaye anaweza kushindana naye ni wawili tu, Haaland na Mayele, ndo masteka duniani. Na hii tulisema tongea asubuhi tulisema. Umeona hii staili?
Mwalimu istahili na ukumbusha nini?
Kitu kimoja, hii staili walifanya Mbeya City. Iliziaki Kariakoo nzima, iliziaki ligi kuu Tanzania bara, ikaziaki mpira wa nchi. Tukasema hii staili mfanyie Simba ambao ni size yako, level yako, ambao ndo size yako ni mdhaifu mwenzako. Lakini Yanga hii ya peponi, Yanga pia TBS, Yanga mchaka mchaka, hawezi kufanya mambo haya. Ndio tumesema heshima ya Kariakoo, heshima ya ligi kuu Tanzania bara, sisi tutaisimamia kwa nguvu kubwa. Ndio leo ambao tumefanya Mbeya City, tumwashikisha adabu. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na Yanga. Yanga hii ambayo tumesema kila mmoja akija mbele yetu maana yake ni halali yetu. Watu wanakosa ladha katika kombe la dunia kwa sababu Yanga ipo. Yanga ikikuwepo katika kombe la dunia watu wangepata ladha. Ile pira imepigwa pale, niambie timu gani katika kombe la dunia imepiga pira kama lile, magoli kama yale, mpira ambao una flow. Leo tumecheza katika nusu bahari, mechi ya Kagera tulicheza katika ziwa Victoria, leo nusu bahari. Pira ile pale imepigwa katika maji. Mtu anapigwa goli mbili bila, mtu anapigwa pira mpaka anatambaa. Ndio ile ambayo tumesema katika nchi hii. Msimu huu TFF ikiwapendeza, mwezi wa 12 baada ya raundi ya kwanza tupe kombe letu, tujue tufanye sherehe mapema. Sio mpaka mwakani mwezi wa 5, mwezi wa 4 ambao watu tutamaliza pesa. Mwezi wa 12 kuna Christmas, kuna vitu vikubwa, kuna mwaka mpya pamoja na Januari ni ada, si ndio? Zile hela ambazo tutakusanya mwezi wa 12 tufanye na sherehe ya Yanga ili Januari tusisumbuke pamoja na ada. Haiwezekani kufanya sherehe mwezi wa 4 ambapo huko hela tushamaliza, barabara, serikali inafanya bajeti, mambo kama haya ndio kwa maendeleo, si umeelewa? Na sisi tukasema msimu huu yule ndo engineer Hersi, rais kijana ambaye anajua mpira. Yule sio engineer wa majengo, yule ni engineer wa mpira. Kamleta leo Bigirimana kutoka Newcastle United. Umeona? Kapiga pasi trilioni 10 bila kugusa mtu yoyote. Dunia hii haiwezekana. Na yule ameonyesha thamani. Niambie mchezaji gani katika Yanga ambaye hajacheza msimu huu? Kila mchezaji amepewa nafasi, ameonyesha ukubwa wake. Na hili nilisema tatizo letu sisi na wao ni moja. Sisi bahati nzuri au bahati mbaya tunamsajili Aziz Ki usiku wa manane, watu wanaweka bando, wanaweka mavoti na kadhalika. Tunakesha asubuhi tunampata Aziz Ki. Watu wanaenda saa 7 sio saa 6, watu wanashinda kuswali swala ya saa 7, wanamsubiri hapa. Haiwezekani. Watu wanamsajili Tuisila Kisinda Master anakimbia zaidi ya Ferrari. Saa 7 usiku tunaweka bando tunamsubiria. Lakini watu wanasubiri saa 7 ya mchana, watu washinda kuswali wanaenda kumsubiri mtu anaitwa Okwa.
Umeelewa? Yaani kuna laana zingine ambazo wamejichumia. Umenipata? Kuna laana zingine ambazo amechumia hata Mungu hawezi kuwasamehe. Tuliwaambia hapa, walikuja na jeneza hapa katika Simba Day. Tuliwaambia hii haiwezekani. Dunia ambayo watu wamestaabika, watu wasomi, mnakuja na jeneza, mnaleta uchulo, alafu baadaye mfanikiwe. Haiwezekani. Yaani Mungu hawezi kukubali vitu kama hivyo. Ndio maana hiyo laana ikachuma mpaka ikachukua mpaka wachezaji wao. Wamesalia wachezaji wa kawaida ambao na maana ni leo wanalalamika. Leo mimi serikali ya kukata umeme mechi ya Simba, mimi napiga saluti. Haiwezekani unaangalia mechi ya Simba eti striker Kibunendis. Unajua watauzi watu wanata, yaani watawauzi mashabiki wa Simba pamoja na Tanzania. Atakosea tu. Yaani haiwezekani leo eti saa 10 unaangalia mechi ya Simba eti kiungo Mzamila Sini Punda. Hata kosea tu na Tanzania watauzika. Kwa serikali wanavyokata umeme muda mwingine naoelewa kweli kweli. Leo mama katika? Hapana. Pila burudani, pila starehe, pila TBS. Nani anaweza kukata mzee? Nilikwambia asubuhi iwe mvua iwe juu, watu wamelowana chepe chepe kula daki. Hii ndo hiyo ndo la. Mandonga watu wanasababisha haya.
Mwalimu, tumalizie hapo. Umesema kwamba TFF waweze kuwapa ubingwa wenu mapema, kwa maana ya kwamba ubingwa mnauendeleza tena na mnachukua tena kikombe.
Na narudia tena, nataka kukwambia narudia tena mara ya mwisho. Unanipata? Nasema tena mara ya mwisho leo. Tafuta gereza lolote. Gereza lolote katika nchi hii. Tuende tukaandikishiane. Yanga sipokuwa bingwa nikae mwaka huu.
Ukonga.
Ukonga pale ni karibu na kwetu, si ndio? Nikakae Ukonga mwaka huu. Nitajilipia mwenyewe, nitakula mwenyewe, nitafanya na kazi ngumu. Yanga ikosa ubingwa, umepata? Ikosa hii ubingwa itachukua kombe timu gani? Yaani kwa akili ya kawaida, yaani mtu una Aziz Ki, una Mayele, umepata, una Faisal, si ndio hivi? Una Sure Boy, una Tuisila Kisinda Master, una Wakili Msomi.
Kaka, nimesikia Ukonga gerezani au Ukonga shule?
Nimesema Ukonga gerezani.
Gerezani.
Yaani Yanga nimesema hivi kwa Yanga hii ikikosa ubingwa niende gerezani mwaka huu.
Yaani wewe unaenda gerezani? Mmoja.
Msimu uliopita nilisema hivi, Simba akiwa bingwa. Nisema Simba akiwa bingwa, sio bingwa, akiongoza ligi kuu hata kwa sekunde hii ni nyongwe hadharani.
Hapo yani hapo ndo nakupata.
Sasa msimu huu nimesema
Sasa hivi ndo nimekupata uzuri sasa. Unajua mimi niliposikia Ukonga kuna gerezani afu kuna shule. Sasa nikasema mbona panapatoka kazi tena ndugu yangu aende shule tena na kati ndio mwalimu aenda kufundisha au oh my God.
ni mwalimu
Kumbe una Ukonga yani umeweka kiapo yani. In short you put the kiapos.
kiapo na hiki
Kiingereza hicho.
You at the one if Young Africans is lose ubingwa.
Tuluze.
When is lose ubingwa you are going at Ukonga.
You go to Ukonga.
Ukonga is prison.
Prison.
Hivi so prison ni timu.
Prison ni gereza.
Kumbe ni gereza. Aya, unaona raha hiyo sasa.
Ndio raha ya kuwa na mwalimu.
Raha kwa na mwalimu, you know what I'm saying? Hapa hapa ananitambulia kwamba prison is a gereza. So and me I'm saying, I'm telling me my teacher here is okay, and I'm pamoja na wewe. I'm together with you.
Kaka, nataka kuambia kitu kimoja cha mwisho, si ndio?
Yes. Tell niambie
Hii Yanga ya msimu huu unafahamu kama Kafu kwa heshima yake wameahirisha mashindano kupanga draw baada ya Piramidi kupangiwa na Yanga.
wewe.
Wakasema hivi haiwezekani Yanga kubwa tukapangiwa hivi, wakagoma. TP Mazembe akapangiwa kundi moja na Yanga wakagoma.
Wewe. We.
Ndio maana akapeka mwezi wa 12. Huo ndio ukubwa wa Yanga.
Mama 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 baba we. Wewe.
Nakwambia kweli, mtoto, haki ya Mungu nakwambia.
Sema baba. Wewe.
Yaani Kafu wamebadilisha hivyo na mwezi wa 12 sasa. Kama Piramidi, brother, kama Piramidi akipangiwa tena na Yanga, hawezi kushika mashindano. Kwa sababu gani? Sisi tunashiriki, unajua Yanga kwa Mwarabu yeye kama anateleza tu.
Wewe.
Kigelegele, mmesema kwamba ubingwa mnaobeba tena mwaka huu.